Vizuri sana. Basi tu unajua kuna njia nyingi. Mimi sikufundishwa na mtu yoyote, ila tu kadri nilivyokuwa napata ulemavu, kwa sababu nilianza kupoteza kuto kuona kidogo kidogo na kuto kusikia, basi nikaa nahangaika kama sasa watu nitakuwa nawasiliana nao vipi. Nilipofikia karibu nasikia kwa tabu, nikawa nawapa watu wakitaka kuongea na mimi wananiandikia kwenye karatasi. Kipindi hicho bado naona kidogo nasoma. Sasa ilivyofika mwisho hata kuona sioni, ndio nikasema hivi watu wakiniandikia kwenye mkono A B C, siwezi kuwasiliana nao. Basi kwa jitihada hiyo nikagundua hii njia ya mawasiliano, kwamba kwa njia ya kuniandikia naweza nikawasiliana na wenzangu. Kumbe ndugu Spika, kuna watu wengi hapa duniani ambao wanatumia njia kama hii, na viziwi wasioona tuna njia nyingi za mawasiliano. Mbaya zaidi ni kwamba hatuna lugha ya yetu ya jumuiya, yani ya pamoja. Mimi nikikutana na kiziwi asiyeona mwingine hatuwezi kuwasiliana, lazima pawepo na mkalimani. Kila kiziwi asiyeona anatumia njia yake aliyejifunza. Sasa hivi tunapiga vita sisi viongozi, tunapiga kampeni iundwe lugha moja ambayo hata jamii inaweza kuifahamu hiyo njia ya kuweza kuwasiliana na sisi. Mimi sina nafasi tu, ningekuwa nafasi ningekueleza hatari. Nilitaka kuuawa mimi ndugu yangu, kwa sababu eti hawajui mimi nawasiliana kitu gani. Nimekwenda dukani kuulizia kitu na mke wangu mkalimani. Mke wangu ananiambia, bwana, vitu hivyo ni ghali, hebu twende mbele labda tutapata nafuu. Tulivyoondoka tu, yule muuza duka kaja mbio kuja kutukamata. Nyinyi wezi mmetuibia kimazingara, eti kwa uchawi, eti kufanya hivi ni uchawi. Basi ni tabu. Ndio maana inatakiwa kwamba tuwe na lugha moja ambayo inaweza kufundishika na wote, ili jamii ifahamu. Hata hii lugha ya alama ya kawaida hii inatakiwa mashule yote, vyuo vyote vya walimu wajifunze hizi lugha ya alama, ili kila shule mtoto kiziwi aweze kupokelewa. Na hiyo ni strategy nzuri kwa kuendeleza hii elimu ya ujumuishi. Tatizo ni kwamba hakuna watu wanao wataalamu kwenye haya mashule. Mtoto ambaye anatumia lugha ya alama akienda kwenye shule hakuna mwalimu anayejua hiyo lugha. Au kwenye shule jumuishi hamuwezi kuajiri wakalimani eti ndio wawe wanani, wao sio walimu wakalimani. Inabidi walimu wote wajue lugha za alama. Hayo nitalizungumza hapa ili tulizingatiwe katika uandalizi wa haya mambo jumuishi. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Te ni ne e le. Wanasema wewe huoni, husikii, kupata kura hazikutosha kada wa CCM. Mgombea maana, lakini tutetee ushirikishaji wetu bungeni, kwa tukae pamoja huku ili twende pamoja na wenzetu. Sawa? Asante sana. Nakushukuru.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.